Mwaka jana mwishoni huko China uliibuka ugonjwa wa corona ambao ukaja kuwa janga la dunia na umeathiri kila sehemu, kuanzia uchumi, kwenye burudani, kwenye soka, michezo, kila sehemu umeathiri na kusimama kila kitu. Tumeona vyuo vilifungwa, mashule yalifungwa, kuna nchi ambazo zilikuwa lockdown, watu walijifungia ndani kutokana na ugonjwa wa corona. Na nchi ya kwanza ambayo iliathirika vibaya sana baada ya China ni Italy. Tuliona mamia maelfu ya watu walipoteza maisha, ikaja tukaona Spain, Ufaransa na ikaja kumalizia Marekani ambayo watu zaidi ya 200,000 wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa wa corona. Athari za corona imepelekea Afrika kupoteza takriban dola bilioni 50 ndani ya miezi mitatu, ni takriban kama shilingi trilioni 120. Umoja wa Afrika AU umesema mlipuko wa corona unaleta athari kubwa kwenye sekta ya utalii barani Afrika. Kwa mujibu wa AU, Afrika imepoteza mapato ya dola za Kimarekani kama bilioni 50 ndani ya miezi mitatu pekee tangu mlipuko wa COVID-19 kuripotiwa, na kuna uwezekano wa baadhi ya mashirika ya ndege kushindwa kuendelea kutoa huduma. Kamishna wa Umoja wa AU Amani Aboud Zaidi amesema athari ni kubwa kwa takriban 10% ya pato la Afrika GDP hutoka kwenye sekta ya utalii ambayo inajumuisha usafiri wa anga.